Makabi Lilepo ambaye ni mshambuliaji naye ni raia wa Kongo ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya Al Hilal ya Sudan, tayari ameshamalizana na mabosi wa Yanga na huenda siku si nyingi na anaweza akatambulishwa ndani ya klabu ya Yanga.
Kwa anatoka Mayele anaingia Makabi Lilepo.
Yeah, of course. By the way, Makabi Lilepo ni mchezaji au ni striker wa kalba ya Mayele. Anaweza akaikava vizuri nafasi ile kwa sababu wananchi wao wenyewe wanawaza sana kwamba baada ya Mayele nani anakuja kuvaa viatu vyake, kwa sababu Mayele amewafanyia kitu kikubwa sana ambacho wao wenyewe ni ngumu sana kukisahau, na hilo jambo kila mtu hawezi akapingana nalo kwa sababu amekuwa mchezaji bora MVP wa ligi yetu msimu wa 22-23, lakini pia amekuwa mfungaji bora kunako ligi ya shirikisho barani Afrika, lakini pia amekuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hiyo ni hatua kubwa ambayo alipiga Mayele na ikamuonyesha kwamba ana value kubwa sana. That's why ameweza kutafutwa na vilabu vikubwa, vimepigana vikumbo na kuweka dau nono na ameondoka Yanga. Lakini wananchi, jambo ambalo linawawazisha sana ni kwamba nafasi ile nani anakuja kuikava.
Sasa tukiangalia nafasi ya Mayele akija Makabi Lilepo, unaona anaweza kavaa viatu ambavyo alikuwa akivitumia Fiston Mayele pale tunaona kwa kikosi cha Yanga.
Of course, nafasi anayoicheza Makabi Lilepo ni striker, lakini sometimes anacheza pia kama winga. Na ukisha kuwa na wachezaji kama Skudu ambao tayari ametambulishwa kutoka South Africa, lakini pia yupo Kennedy Musonda. Wote hawa ni washambuliaji, lakini pia ni mawinga, na yupo Jezidu Kapela Morocco. Moja kwa moja unaweza ukasema Makabi Lilepo akija pale akikutana na mawinga hao anaweza akavivaa viatu vya Mayele na akacheza, kwa sababu tayari tunajua, na kama unafuatilia vizuri soka la Afrika utakuwa unamfahamu vizuri. Yani Makabi Lilepo ni miongoni mwa mastriker bora. Ukitaja mastriker bora 10 wa bara la Afrika kwa sasa, huwezi kuacha kumtaja Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ni striker mwenye ubora wake, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kupiga mashuti, ana uwezo wa kudribble, na naweza mimi nikathibitisha kwamba ana uwezo wa kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele.
Kwa no Mayele no problem.
No Mayele, no problem kwa wananchi. Wananchi hawatakiwi kuwaza sana. Jambo lililopo sasa hivi ni kufikiria tu kwamba kama kweli Makabi Lilepo atatoa kunako klabu ya Yanga, basi zile stress zao na mawazo yao yanaweza kawa yamefikia mwisho, na ndani ya msimu huu wa 2023-24 ana uwezo wa kuyafanya makubwa ambayo yatawasaulisha yale yote ambayo Fiston Kalala Mayele aliyafanya.
Tunazungumzia kuhusu Makabi Lilepo kutoa ndani ya kikosi cha Yanga. Kuna mwananchi ambaye bado hajui sasa Mayele anaondoka naenda katika timu gani. Una za ndani ambazo huenda kuna ofa ambazo unazifahamu Fiston Kalala Mayele zinamnyemelea.
Fiston Kalala Mayele, ukweli ni kwamba kuna vilabu vingi vya Afrika vilikuwa vinamhitaji, na baada ya mashindano kutamatika ya kombe la shirikisho barani Afrika, Mayele akaibuka na kiatu chake cha dhahabu akiwa na magoli 16. Vilabu vingi vilikuwa vinamhitaji ikiwepo Kaizer Chiefs ya South Africa, Al Hilal ya Sudan, lakini pia Pyramid ya Misri. Lakini inasemekana kwamba tayari Pyramid wameshafikia makubaliano na yale ya binafsi kati ya mchezaji na klabu, na bado kuna maongezi yanaendelea, ila inapewa nafasi kubwa sana ya kuweza kuinasa saini ya Fiston Kalala Mayele klabu ya Pyramid kutoka nchini Misri.
Rais Yanga Mayele akiondoka ndani ya misimu miwili tunaona ameweza kufanya mengi na ameweza kuisaidia Yanga kuweza kufika katika mashindano makubwa, amecheza fainali za kombe la shirikisho. Unahisi kuna pengo ambalo Mayele akiondoka litasalia pale kunako kikosi cha Yanga?
Ni jambo lisilopingika kwamba Mayele amefanya makubwa sana katika nchi hii, na wananchi wameweza kuobserve mambo mengi sana kutoka kwa Mayele. Yani ulikuwa ukicheza na timu ya Yanga ni kama unacheza na timu mbili.
Kwanza unacheza na Yanga, lakini pia unacheza na Mayele. Mayele amefanya mambo makubwa sana. Yaani ilikuwa imefikia hatua kwamba mpaka katika vikao vya kisiasa bungeni wapi, Mayele ndo story, ndo anaimbwa. Of course pengo lipo, na speaking about uwanjani katika pitch, pengo hilo linaweza likazibwa na usajili ambao wananchi wanaendelea kufanya. Kama tulivyokwisha sema, Makabi Lilepo kama akifanikiwa kutua katika klabu hiyo ya Jangwani, lile pengo la uwanjani anaweza akaliziba. Lakini nje ya uwanja bado watu wana fikra, watu wana mawazo, watu wana, yani lile jina la Mayele bado lipo katika midomo ya watu wengi sana, wanaendelea kumuimba. Na of course ameweza kuondoka akiwa bado ana ile value yake kama mchezaji wa kimataifa, ameweka heshima yake katika nchi ya Tanzania, mpaka tulikuwa tunaona anapewa zawadi, mara anapewa ng'ombe, amefanya hivi, amefanya hivi, bungeni anaimbwa, wapi katika mashule, yani kila sehemu Mayele anaimbwa. Kwa hiyo pengo hilo.